Ambavyo AYO TV imejitahidi kuwepo kila kona katika hii dunia na kuhakikisha unapata habari tena ambazo ni exclusive, ndivyo hivyo ambavyo kampuni ya Azania na yenyewe imejitahidi kujipanua kutoka ndani mpaka nje ya Tanzania na kuhakikisha kwamba ukosi bidhaa zake. Hii ni Bujumbura, Burundi, na ripoti kutokea makao makuu ya Azania kwa hapa Burundi, mahali ambapo inatengenezwa bidhaa za Azania kwa hapa. Je, ni bidhaa gani na gani ambazo zinapatikana za Azania hapa Burundi? Kiwanda kilianzishwa mwaka gani? Kinaendaje? Pamoja na shughuli nyingine za uzalishaji. Ni bidhaa gani inapendwa zaidi? Jiunge na mimi na mwenyeji wangu ndani atatueleza zaidi.
Kwa jina naitwa Mohamed Lardi, mimi ndio General Manager wa Azania hapa Bujumbura, Burundi. Kampuni ilianza mwaka 2017 Oktoba, na tuko kwenye production ya ngano, uzalishaji wa ngano, na ngano yetu ndio inaongoza hapa kwa quality kwa soko la Burundi, na huwa tunauza local na tunafanya pia export, tunapeleka nchi ya jirani ya DRC Congo. Katika uzalishaji huwa tunatoa ngano, tuna quality aina nyingi, kuna ngano ya mikate, kuna ya chapati na maandazi, huwa tunatengeneza pia ya keki. Kuna baadhi ya bakeries hapa na maduka ya keki tunawapelekea. Ngano ya kutengeneza biskuti pia tunapeleka, na hali kadhalika pia tuko na ata kwa ajili ya watu wa diabetics, na pia tunauzisha pumba ambayo tunauza hapa Burundi na nyingine tunafanya mauzo nje ya nchi, na pia tuko na chakula ya kuku ambayo tunauza hapa na nje ya nchi pia. Huku tunayo packing iko tofauti kidogo na ya Tanzania, lakini PPF pia ipo, HBF, SBF zote tuko nazo hizo. Mtu ambaye anahitaji product za Azania zilizokuwa Tanzania anaweza akafika hapa ofisi yetu za Azania, tuko Ngagara, Kartenif, karibu na Sodeco. Atafika hapa tutamsaidia. Lakini kwa sasa tuko na sabuni za Azania kutoka Tanzania, tuko tunauzisha hapa Bujumbura. Katika ngano yetu ni kila mtu mtaani ukienda kumuuliza anaisifia quality, yani ni ngano ambayo inaongoza kwa quality hapa, na huwa tumepata baadhi ya tuzo ya kuwa na quality nzuri. Tulipata tuzo kutoka serikali kutokana na kuwa na quality nzuri, ambayo huwa kuonyesha kwamba tuko vizuri katika upande wa quality. Tuko tumejipanga vizuri kuendelea kuweka quality nzuri na kuendelea kuwahudumia kwa ukaribu na kuhakikisha chakula kinapatikana muda wote nchini. Mipango ya 2021 tuko katika mipango ya kuendelea kuingia soko la jirani kwa undani zaidi. Maanake kwa sasa tuko tunaendelea kufanya export sales kwa uzaidi.